Msafara wa kawaida kwa ajili ya ziara ya kufanya shughuli za chama, kuangalia uhai wa chama kwenye mashina, lakini na vile vile kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukiwa tumeingia leo asubuhi mkoani Ruvuma, tukiwa njiani kutokea Tunduru kuelekea eneo la mkutano kule Usewa katika jimbo la Namtumbo. Tukiwa katikati ya Mbesa, kijiji cha Mbesa na kijiji cha Nalasi, ikatokea ajali ya gari iliyokuwa imebeba mbunge wa jimbo la Namtumbo Mheshimiwa Vita Mfaume Kawawa. Lakini tunamshukuru Mungu wameweza kutoka salama. Gari hiyo imeweza kupinduka mara tatu katika tukio hilo, lakini wote waliokuwa katika gari hilo wametoka salama. Tunamshukuru Mungu. Naomba nitoe taarifa tu kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi na Watanzania wote wenye mapenzi mema. Mbunge wetu pamoja na wote walio kwenye gari wametoka salama, tunamshukuru Mungu, wala msiwe na wasiwasi. Lakini vile vile naomba kuambia tu Watanzania kwamba barabara hii kutoka Mtwara Pachani mpaka Tunduru kilomita 300 ipo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Barabara hii iko katika mpango wa kujengwa kwa kiwango cha lami, na serikali yetu pendwa imekwisha toa fedha ambazo zimeweza kukamilisha upembuzi yakinifu wa barabara hii. Kwa hiyo sasa kinachosubiriwa ni kupatikana mkandarasi na ujenzi uweze kuanza wa barabara hii kwa kiwango cha lami. Lakini vile vile nitoe wito tu kwa madereva wanaotumia vyombo vya moto kuchukua tahadhari wanapokuwa safarini, hasa wanapofika katika maeneo ambayo yana changamoto ya barabara, kama ambavyo eneo hili tulilopo barabara ambayo imeharibika, ina shimo na mashimo, na ukwepaji wa shimo ndio chanzo cha ajali hii. Asanteni sana.